Utamaduni huu tuliouanzisha, hata tukimaliza hapa, wananchi hawa wana uwezo wa kuendelea kuja maofisini wetu kuja kuwasikiliza kero zinazowakabili. Niwaelekeze watendaji wa serikali, niwaelekeze watumishi wa serikali. Wako baadhi ya watumishi wa serikali wanajiona ni miungu watu, wakienda kuwasikiliza wananchi wanawapita wasikilizi wananchi. Iwe na marufuku kwa awamu ya tano kuwa na mtumishi wa serikali jeuri. Hawa ni wananchi ndio waliotuajiri sisi. Mishahara tunayoipata, magari tunayotembelea, nyumba tunazoishi zinatokana na jasho na kodi wanazotoa wananchi. Tuna wajibu wa kuhakikisha kero na changamoto wanazokuja kuwasilisha maofisini kwetu tunazitengea muda, tunazitatua na wananchi hao tunawasikiliza kwa ukarimu. Lakini la pili, wako watumishi wa serikali wana lugha za ovyo, wana lugha chafu, wanadhani wanaokuja kusikiliza kero ni kama vile wamekuja kufanya starehe. Ndugu wananchi, ofisi zetu ziko wazi. Ukienda kupata matibabu, sijui ni nesi, sijui ni mganga, ukienda kituo cha polisi, sijui ni OCD, sijui ni OCS, sijui ni askari wa kawaida au askari wa zamu. Ukienda halmashauri, sijui ni DMO, sijui ni afisa mipango, sijui ni mtu wa fedha, sijui ni mtu wa elimu. Unapeleka kero, anakupita, unamwambia na shida, hakusikilizi, anakufyonya. Ofisi zetu na ofisi za wakuu wa wilaya, wasikilizeni wananchi hao, na wale ambao wamefanya hivyo wasiwe na nafasi za utumishi katika awamu ya tano. Tungependa serikali hii kama ambavyo rais wetu anafanya, wananchi wote na watumishi tuwe kitu kimoja. Hizi nafasi tulizonazo serikalini ni dhamana tumepewa kwa niaba ya Watanzania. Leo na wewe, kesho utakuwa kama mwananchi yule, utakwenda kupata huduma. Kwa hiyo tutenge, tuwe na adabu, tuhakikishe tunakuwa wanyenyekevu, tuhakikishe tunakuwa na upendo, tuhakikishe tunakuwa na hofu ya Mungu katika kuwatumikia Watanzania. Niwaombe na kuwasihi tena, leo wananchi wamekuja hapa kupata huduma. Hiyo discipline, hiyo adabu tulionayo, unyenyekevu tulionao, namna tunavyowasikiliza, namna tunavyowapa matumaini, utamaduni huo na upendo huo tuendeleze kwenye ofisi zetu, ili hatimaye wananchi katika mkoa wetu wa Tanga, hata kama tatizo lake linakuwa limeshindwa kupata ufumbuzi umenufaa kwa mkuu wa mkoa au kwa waziri, hatimaye mwananchi anaondoka na matumaini. Kutokufanya hivyo, mnaichonganisha serikali ya awamu ya tano na wananchi.